Una cha kuniambia?
Be,
Una lolote la kuniuliza au la kuniambia?
hapana, hebu niambie wewe, mimi niko sawa sawa.
Mi sina, ndio maana nimekuuliza wewe, labda wewe unalo la kuniuliza au la kuniambia.
Nikuulize tu labda kama mgonjwa wako nimepona au vipi, lakini nimeona niko sawa sawa na mabadiliko makubwa sana kwenye afya yangu.
Afya yako,
Ndio.
una mabadiliko makubwa kwenye afya yako.
Nakula tena sasa hivi ninakuwa na njaa ya ajabu, kitu ambacho sikuwa nakiona kwenye maisha yangu.
Ulikuwa hupati njaa ya kutosha?
Hata yaani saa nyingine mpaka nikae mpaka sasa nasikia njaa, lakini sasa hivi kama asubuhi sikula vizuri nikashiba, haifiki saa 7.
Chakula kipo lakini?
Chakula kipo.
Ya basi vizuri, maana kusikia njaa alafu chakula ikawa hakipo nalo cha tatizo kubwa.
Kipo nalo tatizo lingine.
Lakini kama chakula kipo na unasikia njaa unakula.
Nakula.
Grupu lako la damu ni grupu gani mama?
Mimi na O.
Positive.
Yes.
Changamoto ambazo wewe ulikuwa unaona kwako ni changamoto kubwa katika baadhi ya changamoto uliokuwa nayo, unaiona kabisa hii ilikuwa ni kero kwako, ilikuwa ni ipi?
Kwa ajili ya huu ugonjwa, yani tuseme ni kukonda bila sababu. Unakula lakini unajiona kama unazidi kupungua.
Unazidi kupungua.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu, lakini changamoto nyingine sikuwa nazo.
Okay.
Hata tukienda vile hospitali unakuta mwingine anakuambia hii ngozi imebadilika, kuna mabaka mabaka, lakini mimi sikuwa na changamoto. Mwingine anakuambia nina upele, lakini mimi
Yaani kila mtu anaonyesha malalamiko yake, lakini wewe malalamiko yako ni kupungua tu mwili,
yaani uzito wangu mimi hauongezeki,
hauongezeki, unazidi kushuka.
Unazidi kushuka, japo haushuki ile tap, lakini unaona kila baada ya miezi mitatu minne unaona kama na ukiongezeka kidogo unarudi tena.
Okay. Umeshuka kidogo. Unarudi. Hii damu tumefanikiwa leo, umesema umekunywa vikombe viwili,
Viwili.
tumepata negative, lakini huwa mimi siamini hii damu kutokana na nature yake jinsi ilivyo.
Na hii group
Group O positive inaweza ikakupa negative, alafu baadaye ikabadilika.
O positive, okay. Okay.
Kwa hiyo ushauri wangu,
Ndio.
kwanza tumshukuru Mungu hivyo unavyosema unakula vizuri.
Amina. Nakula.
Unakula vizuri na Mungu ajalie chakula kiendelee kupatikana.
Amina.
Mimi nafikiri nipe kama siku mbili tatu nitakutengenezea dawa nyingine
Ndio.
tutaendelea kutumia. Mimi na wewe tena kukutana, tukutane baada ya miezi mitatu.
Baada ya miezi mitatu
Baada ya miezi mitatu.
nije tena.
Lakini tokea unywe dawa yetu mpaka leo ni siku ngapi?
Mwezi na wiki
Mwezi na wiki. Kwa hiyo ikimalizika wiki nyingine, ina maana utakuwa umetumia dozi moja.
moja.
Sasa ushauri wangu, utumie mara moja kwa kipindi cha miezi mitatu, ile ile ambayo ulikuwa unatumia.
Na ndio. Ile niendelee nayo yani.
Yaani mara moja, saa 12 asubuhi unakunywa maji, Saa 1 unakunywa Charmin Tea, saa 2 unakunywa 4A9, saa 3 unakunywa 4A5.
Sawa.
Sawa.
Ehe. Nisitumie usiku sasa.